Yes, assalamu alaikum mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV, bado tunaendelea kukufahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tutakuwa tukikujuza na kukufahamisha yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri na ambayo anatarajia kujiri. Huku Simba ikiendelea kujiandaa na mchezo wao siku ya Jumapili tarehe 28 dhidi ya Red Arrows ambao wanatarajia kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Simba Kassim Dewji amesema ataongeza wataalamu wawili wa usajili kwenye jopo lake tayari kwa usajili wa dirisha dogo la Disemba. Kuna maboresho ambayo nataka kuyafanya katika kamati ya usajili, yatakwenda ndani ya bodi kama yatapata ridhaa ya bodi. Katika utaratibu wetu wa usajili tuna kanuni na taratibu zetu. Mchezaji wa nje awe anacheza timu ya taifa, na pia tuangalie ukanda ambao anatokea, mfano sehemu ambayo soka liko juu, tunaangalia anacheza timu gani, aliweza kusema mwenyekiti huyo. Wajumbe wengi waliopo kwenye kamati ya usajili nimeshafanya nao kazi, ambao ni Mulamu, Ng'ambi, Magori, ambapo na Nasoro tunafahamiana tu na tumefanya kazi pamoja kwa muda mrefu. Lakini pia amesisitiza kuwa endapo kocha atahitaji mchezaji au wachezaji dirisha dogo watafanya hivyo, huku akisisitiza kuwa ukanda wa Afrika mchezaji yeyote atakayemhitaji atasajiliwa bila kizuizi chochote kutokana na kile ambacho wako nacho wao kama klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Timu imefanya vizuri misimu minne mfululizo, imeondokewa na wachezaji wawili, hawezi kuyumba. Matokeo yanayopatikana sasa ni sehemu ya matokeo, hatuna hofu yoyote. Kwanza hatujaanza vibaya kwenye ligi, kutolewa kimataifa ni matokeo ambayo yalitushtua kutokana na kile ambacho tuliweza kukitarajia na kutokuweza kufanikiwa, lakini hakuna aliyeyatarajia matokeo hayo. Kilichotokea, kuna shida kubwa ndani ya timu, si jambo la kuliweka wazi. Tunafanyia kazi za mambo na mambo yatakayokuwa sawa, lakini ninachotaka kuwaambia wanachama na mashabiki wa Simba ni bora na ina kikosi bora zaidi kutokana na kile ambacho tunaendelea kukiboresha ndani ya klabu hiyo. Lakini pia aliweza kusema wakitaka mchezaji kutoka Ghana, Nigeria, Sudan, Morocco, Zambia, wakihitaji mchezaji yoyote kwa gharama yoyote, wana uwezo wa kumnyakua, huku akisisitiza kuwa kwa level waliofikia Simba hawana klabu ya kushindana nayo au ya kushindania mchezaji kutokana na kile ambacho wako nacho. Dewji nafasi aliyopewa amesema sio mpya kwake, aliwahi kuwa mwenyekiti kabla hajabadilishwa na kuwa mjumbe chini ya marehemu Zakaria Hans Poppe. Tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja vizuri, kilichobadilika sasa ni kupanda nafasi tu. Nina uzoefu mkubwa kwenye sekta hiyo na mwaka huu nataka kufanya mabadiliko. Simba ina pesa, ina uwezo kusajili mchezaji yoyote, lakini mimi upande wangu ni muumini sana na kutumia wachezaji wa nyumbani. Kama nitapata nafasi, nitakuwa nawapa nafasi sana nyota wa Kitanzania. Faida yake ni kubwa, licha ya kufanikiwa kwenye timu yetu ya hata timu ya taifa tunaweza kufanikiwa zaidi. Ilikuwa ni mtazamo au ni mara baada ya kumuuliza mwenyekiti huyo ambaye ni Kassim Dewji kuhusiana na kusajili wachezaji wapya ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kuweza kutupa na taarifa ambayo inahusiana na kuwaleta wapya au Simba kuongeza mafundi wawili ndani ya klabu mara baada ya kuondokewa na Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone ndani ya klabu hiyo. Wamekuwa wakitazamia kuongeza wengine ambao ni katika dirisha dogo la usajili na ambalo litaweza kuwapa nafasi nzuri ndani ya klabu na kuleta matokeo ambayo ni bora zaidi katika kuhakikisha wanafanya kilicho bora zaidi ndani ya klabu, lakini pia akisisitiza kwamba matokeo ambayo waliweza kuyapata dhidi ya kimataifa sio kile ambacho walikuwa wamekitarajia kwa muda ambao waliweza kukaa akiwa kama mjumbe, lakini pia kuna mengi ambayo yanapaswa kufanywa ndani ya timu. Ameshindwa kuweka wazi kwamba timu ipo katika nafasi ambayo kuna mwingiliano au kuna mgongano ambao ndio uliweza kusababisha matokeo hayo kuweza kutokea ndani ya klabu, lakini ameweza kusisitiza kwamba vitu vyote vitaweza kukaa sawa bin sawia kwa ajili ya kuleta matokeo ambayo ni bora ndani ya klabu na kusababisha yale yote ambayo hayakuwa sawa yaweze kuwa sawa. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambao utafanyika Disemba mara baada ya kucheza mchezo wao dhidi ya Red Arrows ambao utapigwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Simba wanatarajia kutoka na ushindi katika mchezo huo ili kuendeleza kile ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo kwa sasa wapo wanatazamia mchezo huo, lakini pia wakiwa wanatazamia Disemba 1 na ambapo itakwenda kuanza ili kutazamia ni wachezaji gani ambao wanakwisha kuhitaji kuweza kufanya vizuri ndani ya klabu. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho Simba wanaendelea kukitazama kwa wakati huu na kwa muda huu ni kuhusiana na swala zima la wachezaji kukaa katika level moja ya kuweza kuleta matokeo ambayo yanaweza kusababisha wao kuwa katika nafasi ambayo ni bora zaidi na nafasi ambayo itaweza kuwasaidia wao kuweza kufuzu katika kile ambacho wamekuwa kikitazamia na kukiusudu kwa muda mrefu ili kuweza kuleta matokeo ambayo yanaweza kuleta kilicho bora zaidi. Endelea kututazama na kutufuatilia ili kuendelea kuzipata taarifa zetu mbalimbali. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.